Atafungwa mbili lakini 2-1, atafungwa tatu lakini 3-1. Inawezekana wakaenda penalty, inawezekana wakaenda penalty, lakini kuna nafasi ndogo sana ya kuwa na penalty, lakini nafasi kubwa sana nampa Yanga Afrika. Hata kama wataenda penalty, bado nafasi anao Yanga Afrika. Mchezo kati ya Yanga na MARUMO Gallants lazima utakuwa mgumu, utakuwa mgumu kama ambavyo tumeona mechi ya kwanza hapa Yanga Afrika amepata ushindi wa mabao 2-0. Leo ni mchezo wa marudiano kama ulivyokuwa mchezo wa kwanza, tutarajie mchezo pia utakuwa mgumu huo mchezo wa pili, kwa sababu MARUMO Gallants hawajapoteza mchezo wowote wakiwa kwao. MARUMO Gallants hawajatoa sare mchezo wowote wakiwa kwao. MARUMO Gallants amewafunga vigogo wakubwa sana barani Afrika, amemfunga Pyramids, amemfunga USM Alger, amemfunga Ahli Tripoli ya Libya, amemfunga Al Akhdar na timu nyingine nyingi sana kubwa zimefungwa zikiwa pale South Africa. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu, lakini siwezi kuwapa nafasi moja kwa moja kwamba MARUMO Gallants anakwenda kushinda. Mechi itakuwa ngumu, ina 50-50 ndani yake. MARUMO anaweza akapata matokeo lakini asipite mbele ya Yanga Afrika. Kwa sababu ukitazama MARUMO ana nafasi kubwa kwenda kupata matokeo mazuri dhidi ya Yanga kwa maana ya kushinda. Lakini MARUMO hawezi kumfunga Yanga pasi na Yanga kupata goli. MARUMO katika mechi zake nyingi ambazo amecheza ameshinda, lakini naye ameruhusu mabao. Mpaka kufikia leo hii MARUMO ameshinda jumla ya magoli 14, lakini na yeye pia nyavu zake zimetikiswa mara 13. Utaona tofauti wa goli moja tu. Kwa hiyo yes, Yanga anaweza kwenda kupata mechi ngumu sana, lakini Yanga ana uwezo wa kwenda kupata magoli akiwa ugenini. Yanga Afrika pia kwa takriban mechi 6 mfululizo Yanga Afrika haijapoteza, haijaruhusu goli. Kwa hiyo utaona nao pia wanakwenda kutoa mechi ngumu kiasi gani. Pengine wana defense ngumu sana. Yanga Afrika mechi ya mwisho kuruhusu bao ni mechi dhidi ya Bamako wakiwa ugenini. Lakini wamekuja wamecheza na Monastir wamepata matokeo, wamecheza na Mazembe pamoja na Mazembe, mechi zote mbili wamepata matokeo. Kwa hiyo utaona kwamba Yanga Afrika pia wana defense ngumu. Kwa hiyo mchezo unakwenda kuwa mgumu, yeyote anaweza akapata matokeo, japokuwa MARUMO ana nafasi ya kupata matokeo, lakini nafasi yake ya kupita bado ni changamoto, kwa sababu ana uwezo wa kushinda lakini hana uwezo wa kuzuia mabao. Defense line yake sio nzuri.
Magoli mawili mkononi, Yanga wana faida ya kuwa mguu mmoja tayari umeshaiona fainali, kwa maana kwamba wameshinda wakiwa nyumbani kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kwa kigezo hiki huwezi kuhisi kwamba Yanga utakuwa ni mchezo rahisi kwake, kwa maana kwamba kama mchezo umeumaliza hivyo, unaonaje?
No. Mchezo hauwezi ukawa rahisi kwa sababu MARUMO Gallants ana uwezo wa kushinda goli kuanzia 2 kwenda mbele. Katika michezo yake mingi sana ameshinda goli 2 plus. Amemfunga USM Alger goli 2-0. Amemfunga nani FC Lupopo goli 3-2 akiwa ugenini. Kwake ameshinda 2-0. Amemfunga Al Akhdar goli 4-1. Kwa hiyo utaona ni mtu ambaye anao uwezo wa kufunga goli zaidi ya 2. Issue kubwa inapokuja ni kwamba jamaa wanafunga lakini wao wanaruhusu magoli kufungwa. Defense yao haipo vizuri, lakini wana uwezo mkubwa sana wa kushambulia. MARUMO Gallants walikuja hapa wakiwa wamekosa mchezaji wao mmoja tegemezi sana ambaye anafahamika kama Selempile Ngemba, mtu ambaye wao wanamtegemea sana. Hata mechi dhidi ya Pyramids yeye ndo aliamua matokeo. Kwa huyu mtu alimpoteza. Kwa taarifa ambazo tunazo, anaweza akawepo katika mechi ya marudiano. Kwa hiyo Yanga Afrika wanakwenda kukutana na mechi ngumu, lakini bado ana nafasi ya kupita. Ijapokuwa nikitazama Yanga Afrika wanaweza kwenda kunufaika na Mwalimu Nabi, kwa sababu siamini kama Yanga Afrika wanakwenda ku defense. Ninachokiamini Yanga Afrika wanakwenda kucheza mpira. Kwa hiyo mchezo wa kucheza mpira, mpinzani naye atakuwa anauoga. Akishakuwa anauoga, maana yake Yanga Afrika ana uwezo wa kuconvert, ana uwezo wa kutengeneza magoli. Kwa maana Mayele ana uwezo wa kufunga, Musonda ana uwezo wa kufunga, Azizi ana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo Yanga Afrika wana uwezo wa kwenda kupata magoli, lakini pia MARUMO Gallants wana uwezo wa kupata magoli. Lakini nani mwenye uwezo wa kufunga zaidi? MARUMO ana uwezo wa kufunga zaidi, hasa akiwa kwenye uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo tegemee mechi ngumu, mechi yenye radha, mechi ambayo itakuwa ina mashambulizi mengi sana. Lakini njia rahisi ya Yanga Afrika ku defense ni kucheza mpira. Wakikaa kwao, kwa maana wa defense kwa kukaa nyuma sana, watafungwa. Ila wakicheza mpira watatoa changamoto kubwa sana, mpira utakuwa mgumu zaidi na pengine mechi itakuwa tamu zaidi.
Umetazama mchezo wa kwanza, Yanga anafanikiwa kupata ushindi wa magoli mawili. Umetazama kikosi cha Yanga, umetazama kikosi cha MARUMO Gallants. Ubora wa MARUMO upo wapi?
Ubora wa MARUMO kwanza upo kwenye uwezo mkubwa sana wa kumiliki mpira wa kwanza. Cha pili, ubora wa MARUMO upo kuanzia katikati kwenda mbele. Wachezaji wao kama vile Luke Mohomi, huyu Selempile Ngemba ambaye hakuwepo kwenye mechi ile, pamoja na yule striker wao Ranga Chivaviro, ni watu hatari sana kwenye eneo la mbele. Kwa hiyo moja kati ya silaha yao kubwa sana MARUMO Gallants ni uwezo wao mkubwa sana wa kushambulia. Wana uwezo mkubwa wa kushambulia. Moja kati ya changamoto yao kubwa sana MARUMO Gallants ni uwezo wao wa kudefense. Utaona yule beki wao mmoja wakati umri wake mkubwa sana, uwezo wake wa kukimbia ni mdogo. Lakini pia MARUMO Gallants wakishambulia wanaenda wote. Utaona namna ambavyo goli la pili limefungwa, walienda wote. Kwa hiyo huku nyuma wakambakisha mtu mmoja tu, jambo ambalo Yanga Afrika wameweza kupata goli la pili kiurahisi sana. Mayele ametembea na mpira, amekwenda kumwekea Bernard Morrison. Morrison ametembea na boli, amekwenda na ameanguka chini, bado ameanguka chini, lakini bado amekwenda kuuwahi mpira. Hii inaonyesha jinsi gani hawa MARUMO wakishambulia wanabakisha watu wachache sana huku nyuma. Kwa hiyo na wao pia wanatoa nafasi, kama mpinzani anapopata mpira una uwezo wa kutengeneza magoli.
Tumalize na hii, vaa viatu vya kocha Nabi ama vaa viatu vya moja ya watu ambao wapo kwenye benchi la ufundi wa klabu ya Yanga. Nipangie kikosi chako ambacho unahisi kwamba ataingia fulani sababu hii kubwa zaidi kuweza kupata matokeo mazuri kwa Yanga.
Mimi nadhani kwenye kikosi cha Yanga hakutakuwa na mabadiliko makubwa sana. Hakutakuwa na mabadiliko makubwa sana. Badiliko ambalo litakuwepo labda kwa Stephane Aziz Ki akimpisha Mudathir Yahya Abbas. Lakini golini ataanza Djigui Diarra, nadhani hana mpinzani. Namba 2 anaweza akacheza Dickson Job kama ilivyo kawaida. Namba 3 kwa mechi hii namna ambavyo itakwenda kuchezwa, kuna nafasi kubwa sana ya Joyce Lomalisa kuanza, kwa sababu tayari Mwalimu Nabi amewafahamu. Sababu ya kuanza na Kibwana Shomari alikuwa hajawajua ni watu wa aina gani, lakini pia ni mtu ambaye anao uwezo wa kukaba kuliko kushambulia. Kwa hiyo mechi hii, kwa sababu Nabi haendi ku defense, japokuwa anaongoza, lakini Nabi haendi ku defense. Akidefense maana yake atafungwa. Anahitaji watu ambao watakwenda kucheza mpira. Lomalisa ni mzuri kwenye kucheza. Kama ilivyo ada, katikati atakaa na Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Ibrahim Bacca. Namba 6 haina mbadala, ni Yannick Bangala. Namba 8 tunakwenda na Khalid Aucho Doctor. Nambari 10 badala ya Stephane Aziz Ki, ili tuweze kuumiliki mpira, tunakwenda na Mudathir Yahya Abbas. Sawa sawa. Winga moja tunakwenda na Jesus Moloko. Winga moja tunaweza tukafanya option kati ya Musonda au tukamweka Tuisila Kisinda. Alafu nambari 9 kama ilivyo ada tukamweka Predator Fiston Kalala Mayele. Hichi kikosi kinatoa nafasi kubwa sana ya Yanga kuwa na uwezo wa kucheza mpira na kutengeneza magoli, kwa sababu Yanga huku hawaendi ku defense tu, wanakwenda kutafuta magoli. Magoli ambalo linaweza likawapa mlima mzito sana MARUMO wa kushinda goli nyingi ili waweze kupita.
Yeah. Sawa, MARUMO Gallants na Yanga, yupi ambaye unampa nafasi ya kwenda fainali?
Yanga Afrika anampa nafasi kubwa sana ya kwenda fainali, kwa sababu mimi naamini Yanga Afrika anakwenda kupoteza mchezo, lakini haendi kupoteza mchezo bila yeye kupata bao. Atafungwa 2 lakini 2-1. Atafungwa 3 lakini 3-1. Inawezekana wakaenda penalty, inawezekana wakaenda penalty, lakini kuna nafasi ndogo sana ya kuwa na penalty, lakini nafasi kubwa sana nampa Yanga Afrika. Hata kama wataenda penalty, bado nafasi anao Yanga Afrika.
Naam, ni mawazo ama maoni kuhusiana na mchezo ambao utachezwa majira saa 1 kule South Africa, Yanga dhidi ya MARUMO Gallants. Hebu tuambie kwenye comment kipi ambacho unahisi kwa upande wako kimerandana na mawazo yake yeye, ila kama kuna kitu ambacho amekiongea unahisi kwako kipo sahihi, tumsamehe naye binadamu.